Karibu sana popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, nikualike sasa dimbani pasina shaka yoyote, naamini uko salama na uko vizuri kabisa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ninayo taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa pia inakujia na inaweza kuwa ni taarifa ambayo ni interested sana kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo imekuwa ikizungumziwa na pande tofauti tofauti, lakini pia mimi mwenyewe nishie kumsikia Nizar Khalfan akizungumza hichi ambacho hii leo anakikanusha. Unajua lazima tukubaliane kwamba mwogope Mwenyezi Mungu na teknolojia. Baadhi ya mambo yanaendelea kuhifadhiwa na yapo moja kwa moja. Ni juzi kati tu hapo wakati anafanyiwa mahojiano maalum na Salam, ambako ilikuwa anazungumzia kuhusiana na maisha binafsi, lakini pia akaulizwa kuhusiana na Simba na mwisho wa siku pia alirejea mara mbili, lakini leo hii imekuwa tofauti. Nizar Khalfan ni kocha wa Yanga msaidizi ambaye anasaidizana na mwenzake, namzungumzia Cedric Kaze, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Nizar Khalfan ambaye ametambulishwa siku si nyingi, amekanusha taarifa za baadhi ya wanaosema kuwa ana mapenzi na Simba na kusema kuwa hana mapenzi yoyote na Simba kwa sasa, kwani yeye ni shabiki wa Yanga na wala hana mapenzi yoyote na klabu ya Simba. Taarifa hizo pia zilikuwa zikipewa nguvu na kipande cha video ambacho ilikuwa ikimuonesha Nizar Khalfan akisifia uwezo wa nyota wa Simba kucheza soka la kuvutia kwenye moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa katika miaka kadhaa iliyopita. Sidhani kama ni miaka miwili, nadhani moja, tangu kile kipindi cha Makere kilipoanzishwa, kile kipindi cha yule mwanamama, kina muda gani mpaka sasa hivi? Sikii. Yeah, kina muda gani kile kipindi cha Salama na kile kwa mpaka sasa hivi? Kinaweza kuwa na miaka zaidi ya miwili. Basi wakati anafanyiwa mahojiano ndipo ambako moja kwa moja akawa anaulizwa na kuweza kuendana na kile ambacho alikuwa anatoa majawabu, na aliulizwa mara mbili na Salama alimuuliza mara mbili kama mara ya pili kwamba umesemaje, na akarejea jibu lile lile, lakini kwa sasa amekanusha. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi. Nizar Khalfan pamoja na kocha mpya wa viungo Adam Motis anasema ametambulishwa rasmi na Yanga ikiwa ni siku ya Jumatano kuchukua nafasi pia alikuwa kocha msaidizi Jumaa Mwambusi na Raiden Biden pia ambaye ndio alikuwa wa utimamu na nafasi yake kuchukuliwa na Adam. Aliwahi pia kuhudumu kama kocha wa viungo na utimamu wa mwili, lakini Nizar pamoja na Mototis ambaye wamejiunga na Yanga kuimarisha benchi la ufundi kwa ajili pia ya kuwa na kikosi imara ambacho kitafanikisha lengo lao pia la kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA. Akitolea ufafanuzi pia taarifa hizo, Nizar Khalfan amesema nimekuja kuisaidia Yanga katika malengo yake ya kutoa ubingwa wa msimu huu. Najua kuna kipande cha video ambacho kinasambazwa mitandaoni kinaonyesha nikisifia Simba, lakini napenda kuweka wazi kuwa sina mapenzi yote na klabu ya Simba. Hayo ndo ambayo yameweza kujitokeza na yameweza kuwa katika mjadala mkubwa sana kuhusu namna na jinsi ambavyo Nizar Khalfan ametangazwa na kuweza kupewa nafasi ya kuwa kocha msaidizi wa Yanga, hasa kipindi hichi ambacho Juma Mwambusi ameondoka, ikidaiwa kwamba alikuwa na matatizo ya kiafya, wala hilo halikuathiri chochote. Lakini kuhusiana na hiyo video na kauli yake ambayo alishawahi kuitoa ndio ambayo pia imekuwa mjadala mkubwa, na unafahamu hawa ni watani wa jadi, kwa hiyo wanapigana kwa silaha walizonazo mpaka pale ambako utaona zimetosha ama mwenzako ameweza kusarenda. Kwa hiyo kama una silaha yoyote ambayo unajua hii nikimpiga nayo mtu hii itamsababisha kuwa dhaifu, basi ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya hawa watani wa jadi, na kwa kiasi kikubwa pia hilo ndilo ambalo limekuwa likitumika kama sehemu ya udhaifu. Kwa hiyo Nizar Khalfan amekanusha na kusema kwamba hana mapenzi yote na klabu ya Simba na yeye ni shabiki wa Yanga na kwa hakuna tatizo lolote juu ya jambo hilo ambalo limeweza kujitokeza kwa siku za hivi karibuni mara baada ya kutangazwa kwake kuwa kocha msaidizi wa Yanga na atakuja kusaidia Cedric Kaze na benchi la ufundi. Ndivyo ambavyo limekaa likionekana kuwa na vijana karibuni wote. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba ni kipindi ambacho Yanga ilihitaji pia kuweza kumpata msaidizi mara baada ya kuondoka kwa Juma Mwambusi, na mwisho wa siku pia nadhani alikuwa na umuhimu wake mkubwa sana Juma Mwambusi, kwa ukiangalia kwa namna ambavyo walikuwa wakishirikiana yeye pamoja na Cedric Kaze, lakini kwa matatizo ya kiafya ndio hayo yamekwamisha uwezekano wa yeye kuendelea kuhudumu na kuendelea kuwa sehemu mojawapo pia ya hichi ambacho kinaendelea kwa maana ya mchakato mzima wa kutafuta ubingwa, ama kile walichokianzisha ameshindwa kuendelea kukimalizia au kuweza kukiendeleza, na mwisho wa siku imeishia hapo. Hicho ndicho ambacho tunaweza tukakizungumza kwa wakati huu, lakini yote kwa yote nadhani tunaweza kuwa na wakati mzuri zaidi wa kuzungumzia hili mara baada ya kuweza kuona ushirikiano wao, kwa maana namna ambavyo watashirikiana na Nizar Khalfan. Lakini hakuna shaka yoyote kwa sababu wote tunaona ni vijana, nadhani wanaweza wakashirikiana vyema na tukaona matokeo mazuri kwa upande wa Yanga kwa siku za hivi karibuni, lakini pia kwa namna ambavyo tumeweza kuelekezwa. Lakini pia ukilitazama benchi unaona kabisa unaweza kuwa na kitu kingine cha ziada, ladha ya tofauti. Ni makocha ambao kwa kiasi kikubwa pia yanaweza kuwa na wakati mzuri sana kwenye kuyazungumzia, lakini pia kuyatambuka na kueleza kinaga ubaga kwa namna na jinsi ambavyo unaweza ukaliona hili. Lakini yote kwa yote nadhani tuko pazuri sana kuweza kuona na kushuhudia haya ambayo yameweza kuchukua nafasi, mabadiliko kadhaa ambayo yamefanyika, na mwisho wa siku pia tukakubaliana kwa pamoja kwamba Yanga iko pazuri sana, na kwanza wao ndio wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama za 44, lakini pia hawajafungwa. Kwa hiyo nadhani bado wako kwenye wakati mzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba lengo lao hili linaweza kutimia kwa kile ambacho wanakidhamiria na kuweza kukifikiria, kwa sababu na jinsi ambavyo wenyewe wameshakwisha kujiwekea malengo yao na kuona hili linafaa zaidi. Upo hapo, upo pale, na naamini kwa kiasi kikubwa utakuwa ni moja kati ya watu ambao utakuwa na ukaribu mkubwa sana wa kufuatilia na kufahamu baadhi pia ya mambo ambayo yala kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kimeendelea kuwa sehemu ya Yanga kwa maana ya mafanikio yao ambayo wameyapata kwa siku za hivi karibuni, yakiwa ni pamoja na kuweza kudhihirishia umma wa Tanzania kwamba wao ni timu bora, timu nzuri, na ndio maana imeendelea kupata matokeo kila pale ambako inafanya, na hawajapata kashikashi yote ambayo itasababisha pia kuweza kutetereka au kupoteza mchezo wao wote. Kwa hiyo utaona Yanga wameendelea kuwa imara na hili litaendelea kudhihirishwa kwa maana kuendelea kuwa sehemu mojawapo ya kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaendelea kutengenezwa na kuwa katika wakati mzuri zaidi huko tunakoelekea kwa sababu ya benchi lao la ufundi. Nimesikiliza pia Senzo akieleza kwamba wametazama na wakaona ni vyema wakaendelea kuimarisha katika maeneo yao tofauti tofauti, hasa katika eneo lao la benchi la ufundi ili kuweza kupata kile ambacho kinatarajiwa kutoka kwao, ikiwa ni pamoja na matokeo mazuri. Wakatengeneza fitness, wakatengeneza kocha msaidizi ili kuweza kusaidizana na kuona namna gani ya kulisukuma gurudumu. Lakini ukimtazama Juma Mwambusi na Nizar Khalfan kwa uzoefu, Juma Mwambusi ni mzoefu sana, lakini nadhani kwa namna ambavyo ameicheza, lakini pia ametazamia kwa kipiga Mtibwa Nizar, na amekuwa mchezaji wa timu ya taifa kwa vipindi tofauti tofauti, na ameshafundisha pia timu za daraja la kwanza, na ndio alikuwa anaendelea kupanda taratibu, na hivyo kwenda Yanga kwake yeye nadhani itatengeneza uzoefu mkubwa kukutana na kocha kama Cedric Kaze ambaye ametoka nje ya Tanzania, na itaongeza kitu kutoka kwake, CV zake na vitu vingine kama hivyo. Popote pale ulipo, unaweza kuniachia maoni yako hapo kuhusiana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa, kutoka Nizar Khalfan akikanusha taarifa hii na mengine mbalimbali. Mara baada ya hapo, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambia shukran sana.